نبي الهدى، نبي الهدى، قد ضاقت بي الحال في الورى، وربي خبير في الأمور. أنت الوسيلة دائما إلى الله، وأنت لما أملت فيك جدير. فسل خالقي تفريج كربي على فرجي في الأنام قدير. صلوا على النبي. الحمد لله والصلاة والسلام ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah alqaim bihuquqillah ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hakika tumesikia maneno mazuri katika thuluth ya pili ambapo kwamba yalozungumzwa na mwanafunzi wa madrasa, na hii ni moja katika taayid, kuwapatia nguvu wale wanafunzi ili wajue kwa kuwa wao wanaenda katika mustakbali gani, wajue leo kwa kuwa wao ni wanafunzi na kesho wao ndio watakuwa walimu ambao kwamba wenye kuongoza umma, na Mwenyezi Mungu inshallah taala awajalie. Kwa hakika sisi tunapohudhuria katika maulid sote tuna yakini kwa kuwa tunakuja katika jambo ambalo kwamba katika dini linao asili, ni jambo ambalo kwamba limekubalika na wanazuoni wengi, bali kubwa ambalo kwamba tunalolipata katika maulid ni sisi twapata furaha kwa sababu ya kutawassal na furaha za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo kitu kikubwa ni sisi kuwa twatawassal na Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuondoshewa makero yetu. Wakati tunapokuja kusoma maulidi, basi huwa sisi tunaondosha makero yetu, tunaondosha dhiki zetu, tunaondosha kila jambo ambalo kwamba ni lenye kuharibu mujtama. Ndio ule mmoja akazungumza akasema, kulingana na hizi zama za mwisho, ule uchafu namna ulivyoenea na fasad namna ilivyozidi, wakasema wanazuoni, lau si haya maulidi hatujui madhambi yale yangesamehewa kwa istighfari gani. Yani yale ambayo kwamba yanofanyika katika zama hizi za mwisho, lau si haya maulidi basi hatujui madhambi yale tungeketi namna gani kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu ili atusamehe. Lakini Mwenyezi Mungu akasema, walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadu Allaha tawwaban rahima. Mwenyezi Mungu asema lau hawa umma ambao kwamba hapo amependelewa ummati Muhammad, kila atakayekuja baada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asema walau annahum idh-dhalamu anfusahum, lau wao watafanya makosa, watazidhulumu nafsi zao, kisha watoke waende kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapa khitab imekuja ni khitabu ya Mtume, jauka, wakujilie wewe Mtume Muhammad. Wanazuoni wakasema kumjilia Mtume si lazima uende Madina, hata ukienda maulidini huwa umempata Mtume Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio kuona al-Imam Al-Habshi akaweka ya sayyidi ya Rasul Allah ya man lahu al-jahu inda Allah innal musiiina qad ja'uka lidhambi yastaghfiruna Allah. Sasa tunapokuja katika haya maulid, sisi huwa twaja kuondosha madhambi yetu, twaja wajua hakuna kitu chenye kuzuia milango ya faraji na chenye kuzuia furaha na chenye kuzuia riski kama madhambi. Madhambi yanapokuwa mingi, basi huwa mambo mengi yanasimama, hayawezi kufarijika. Ndio utaona mtu kitu cha kwanza akitaka kuomba kitu, kwanza fa aombe msamaha, amwambie Mwenyezi Mungu Rabbi ghufirli, kwanza nisamehe, kisha ndio uombe kile unachokitaka. Sasa na sisi tutapata vipi furaha wakati madhambi yametuzunguka kila namna? Leo madhambi hata hayakusudiwi, ukitoka tu wewe utaona watu watembea uchi, utaki ustaki, yale macho yako yatafanya nini? Yataangalia tu. Yaani huna namna ya kujifita na yale madhambi. Leo madhambi yako paka ndani ya nyumba, utapata binti wa Kiislamu, binti kama yule hatoki nde, humuoni nde kabisa, lakini anaoyajua yeye ushinda wale waliotoka nde. Wale watoka nde hawayajui mingi kuliko yeye aliyokuweko kule ndani. Kitu gani kilofundisha yale? Kwa sababu kule ndani kuna zitu ambazo kwamba za mwenezea yeye uchafu. Kuna simu, kuna TV, kuna nini. Yaani mwanadamu haepukani na madhambi, haepukani na majanga ya maasiya. Lakini tunapohudhuria katika zikao kama hizi za Maulid, mwenyewe al-Imam al-Habshi asema dha jam'un tughfar bih jami'u dhunub, asema hunu ni mkusanyiko ambao kwamba watu wanasamehewa nini? Madhambi yao, watu wanaondoshewa makero, watu wanaondoshewa shida, watu wanapewa furaha, watu wanapewa kila zuri ambalo kwamba wewe ilikuwa wafaa uliombe katika zikao zingi, katika dua nyingi, katika nyakati nyingi, lakini ukaweza kuyapata kwa sababu ya wakati mmoja tu, na pengine si wewe ulioomba, wewe umehudhuria tu, aliotoa kaswida ni mwingine, lakini kwa sababu ya kule kuhudhuria na wewe pia ukafarijika. Sallu ala nabi. Kwa hivyo hakuna kitu kikubwa kama mtu kutawassal na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na ndiyo baba yetu Adam mpaka kusamehewa madhambi yake ni kwa sababu ametawassal na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baba yetu Adam mpaka kumwoa Hawa ni kwa sababu ya Mtume. Kwa hivyo utaona kila kitu kilichopitika watu walipitia kwa nani? Walipitia kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ndio wakapata. Na kutawassal ni ibada. Mtu akikwambia kutawassal ni shirki, basi huyo hajasoma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani yenyewe yaamrisha utawassal. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila, enyi nyambo kwamba mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu na kila mmoja azengee wasila ya kumfikia Mola wake, na hakuna wasila kubwa ya kumfikia Mwenyezi Mungu kama kumshika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwa hiyo ni jalsa ambayo kwamba twapata mingi, ni jalsa ambayo kwamba haipingiki, ni jalsa ambayo kwamba haina dhalala, ni jalsa ambayo kwamba wewe mwenye kuisema bid'a wasema kwa kutahayari, yaani utaona wasema na huku mwenyewe una nini, utaona una wasiwasi. Kwa hivyo inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu kwa baraka ya jalsa kama hini ajalie na sisi hatukutoka ila tumetoka tumesamehewa madhambi yetu.
Hatukutoka ila tumeondoshewa makero yetu, hatukutoka ila wagonjwa wetu wamepozwa, hatukutoka ila waliotangulia Mwenyezi Mungu amewarahamu, hatukutoka katika jalsa kama hili ila wanafunzi Mwenyezi Mungu amewapa ilmu, hatukutoka katika jalsa hili ila na sisi tumezidi katika tabia mzuri. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastamuna alqawl.